Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo ya moto, mambo yanazidi kukucha mitaa ya dimba la New Amaan Stadium huko visiwani Zanzibar, na kubwa zaidi ni mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la TFF. Lakini sisi tunazungumza michezo kwa hisani kubwa ya PMBet ambao wanakuambia endelea kuwa mwanafamilia wao, maana mazuri zaidi yanaendelea. Mimi nakukumbusha tu leo ukiwa mwanafamilia wa Super Sport kupitia PMBet ukabashiri mchezo huu, ukampa Yanga ama ukampa Azam, ushindi utakaopata utakuchangia 100% kuingia ndani ya draw ya kujishindia gari kale na Toyota IST ama kujishindia kitita cha pesa kingine tofauti na kile ambacho umekivuna kupitia ubashiri wako. Tunaenda tukamsikilize Kigelegele Yanga, tuambie hapa leo ili vibe la huku visiwani Zanzibar linasemaje? Wacha we, wacha we, wacha we. Mambo ya Gamondi haya ya Kigelegele. Wacha we.
Hiyo.
Umetuliza.
Famasiana ni unaiweka hapa afu Joseph Gwede.
Nyavu ile.
Watu ni I love you Yanga. Mwah, mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. Young Africans, there's no team can compare with us. We are Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko, anunile anuna, ukinuna uwe na sababu. Sisi ni nani? Sisi ni Yanga. Sisi ni nani? Sisi mabingwa Young Africans. Baada ya kulichukua lile kombe la ligi kuu Tanzania bara, sasa tunavuka tena upande wa pili kuja kubeba lingine ambalo tumekuja na chombo cha yule ambaye tunacheza naye.
Mmekuja na nani?
Tumekuja na chombo.
Ah, chombo.
Tumekuja na chombo kilichotuvusha maji.
Yaani kilichowavusha maji.
Tumekuja na chombo cha yule tunayecheza naye. Tunalibeba kombe na kombe tutalipakia kwenye chombo cha yule tunayecheza naye. Alafu tutarudi naye tena kule. Sisi hao. Kwa hiyo bwana, kwanza yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Zanzibar kama unavyoiona, uwanja unaona jinsi ulivyobadilika sasa hivi. Mimi nafikiri kwenye mechi ya kwenye nini mapinduzi sikuja, sikufanikiwa kuja kutokana na changamoto mbalimbali.
Michuano ya Mapinduzi.
Kwa hiyo awamu hii nimekuja, maana nilikuwa nasikia mimi siku zote huwa siamini vya kwenye video,
Yaani za kwenye mitandao zile.
za kwenye mitandao. Kwa hiyo huwa mpaka nione mwenyewe kwa macho yangu. Hebu angalia a New Amaan Complex Stadium jinsi ilivyopendeza hivi. Uwanja kama huu dada. Jamani, si hadhi ya Young Africans.
Hadhi ya nini tena?
Ish.
Ya Yanga.
Si hadhi ya Young Africans. Yes. We uwanja kama huu mzuri hivi, alafu tunakuja tunacheza pichi safi, pichi maridadi, alafu pichi kama hii, uwanja mzuri kama huu, alafu sisi uwanja ambao ndo na hadhi yetu sisi Young Africans, alafu eti tunaondoka tumefungwa au eti tunaondoka mikono nyuma. Kweli jamii itatuangaliaje sisi?
Wapi na wapi?
Jamii sisi itatuuliza mara mbili mbili. Wananchi ndio. Sasa wananchi, kombe lenyewe ni jipya. Dada, kumbuka lile kombe la CRDB Confederation.
Mshindi atachukua leo ndo wa kwanza kabisa.
Dada, ni jipya, alafu lina muonekano, lina mvuto, linashikika, linakamatika. Sio kama kale kanani ka kombe ka zamani unakashika kama unakashika hivi. Lakini kombe hili Asana.
Hilo kombe la zamani unalibeza tena sasa.
Not ila ubingwa ni ubingwa tu, lakini sasa yani hili la sasa hivi, yani hata lile la klabu bingwa yani haliingii kwa uzuri. Kwa uzuri, sijasema kwa thamani.
Yaani lile la klabu bingwa kwa muonekano aliingia.
Kwa muonekano lile la shirikisho lenyewe haliingii kwenye hili kombe la CRDB Federation Cup. Telling you sure from heart.
Salamu kwa Azam FC ni zipi?
Salamu kwa Azam FC aka Lambalamba, forgive us, we love you so much, but the ushindi tunaupenda zaidi. Ubingwa tunaupenda zaidi, na ubingwa unatupenda sisi Young Africans. Tunawapendeni sana, tunawakubali, tuko wote katika maklabu bingwa huko, lakini hapa mtatusamehe. Bwana, mimi
Mbona mwomba msamaha vipi bwana? Mlikuwa na udugu?
Sio tulikuwa na udugu, ni kwamba ni wenzetu ambao tunafuatana nao kwenye nini? Kwenye klabu bingwa. Na wenyewe huko maisha ya huko ni washamba washamba. Sisi ndio wa kuwatoa ushamba. Kwa hiyo jinsi tulivyo nao, huu ugomvi wetu wa sasa hivi hauwezi kututenganisha kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo niwaambie Azam tunawapenda, ila vumilieni kwa sababu hili kombe sisi ndio wa kwanza kubeba vikombe vyote vinavyokuwa vinaanzishwa hapa Tanzania. So na hili kombe la CRDB Federation Cup ni la kwetu sisi, tunalibeba kwa sababu tuna uwezo huo, wachezaji wa kutupa kombe hili tunao, biashara imani na vya kuuza wanavyo. Kwa hiyo wao wapole, fani wanazo nyingi, wao kuna fani nyingi, wataangalia cha kufanya, lakini kwenye hili kombe ndio hivyo, mmeingia katika kipindi kibaya sana, kwa sababu makombe yote tunahitaji. Yanga kama Real Madrid bwana, inabeba huku inabeba na huku, sisi hao. Kwa hiyo forgive us, we love you so much, but for of champions, kwenye mambo ya uchampion mtatusame. E bwana Ally Kamwe, tunakuomba mapema sana, tukishabeba ili kombe letu hili kombe letu la
Mlipeleke wapi kwanza?
Usiku tunatoka kwanza, tunaondoka kesho. Eti Ally Kamwe tunaondoka kesho au ni kesho kutwa? Basi baada ya kulibeba ili kombe letu tunaomba utupe utaratibu. Tunaondoka na parade kwenye maji mpaka bandarini Dar es Salaam au tunafanyaje?
Paredi tena kigelegele.
Parade linapigwa, kwani hujawahi kupiga mama? Tunaunganisha boti. Boti mbele linabeba wachezaji na kombe, alafu nyuma panakuwepo mashabiki wakina kigelegele. Ni hapa tu, yani ni humu tu, humu tu.
Huku mnapiga nyimbo gani zile?
Sasa hapo tunawapigia tu zile unaambiwa leo leo do leo leo kivumbi na jasho, we tabulele ra, we tabulele ra, tabulele ra, we tabulele ah.
Ila usicheke sana, Azam alikuwazibu mchezo wa mwisho.
Tumesajili majembe, wenzetu wamesajili laini, wanakuja kustuka wanangu, bingwa wa 30 humu tu ah, humu tu ah, humu tu, sema hapa Zanzibar
Hapo sasa heshima kwanza.
heshima kwanza, you know say yes. Paredi linapigwa kwenye bahari mpaka bandarini, mpaka da pamasala.
Sawa. Mimi tukutane baadaye, ile paredi tujue tunalianzia wapi.
Waambieni hivi, sisi furaha tunaipenda na furaha ndo inatupenda. Kwa hiyo Yanga na furaha haviwezi kutengana.
Mwendo wa kuchomekea tu.
Hapo tukishabeba
Kama Max.
ili lilikuwa la ligi kuu.
Ndio kitambi hivi.
Sasa we Yanga hii ushaambiwa mateso basi.
Kombe moja tu tayari kitambi.
Cha. Oh. Oh.
Siku hizi wana Yanga wote mnalipiga boli. Utaibiwa hadi wewe.
Niibiwa na nani?
Watu wanaibiwa huko.
Wapi? Nipelekwe wapi?
Wanaibiwa na mishwa mara kapelekwa huku. Ukionekana
Wachezaji Yanga wote, yani nikwambie sio Yanga, yani wachezaji wote huko, sijui huyu nani Mbappe. Mbappe analazimisha, anamlazimisha engineer, oh nataka kuja. Engineer anamwambia hapana, utacheza namba ya nani? Anang'ang'ana.
Mbappe huyu huyu wa PSG huyu.
Mbappe yule ndio PSG anatuma ofa. Mbona wewe Mbappe, hebu tuache bwana. Utacheza namba nani? Sisi hebu tuache kidogo.
Sawa bwana kigelegele, shukrani bwana.
Haya, wanakuja hadi vichezaji vya Man U jamani. Sasa Man U, wewe Man U umeambulia kikombe kimoja. Alafu unakuja eti unataka tucheze. Si yule nani yule sijui Antony yule. Eti sasa Antony Stones tu sasa mimi aje acheze namba ya nani pale? Haya juzi hapa nani anampigia nani? Eti anamwambia engineer.
Nani?
Susu huyu hapa nani huyu mtoto wa nani huyu hapa huyu wa Real Madrid Vinicius.
Wa Real Madrid.
Eti oh Joseph Guede. Nikamwambia wewe unajua heshima ya Guede? Guede katupeleka robo finali ya klabu bingwa. Alafu wewe unati Vinicius. We, hebu tuache kidogo. Msimsumbue basi rais wetu jamani, ana mambo mengi ya kufanya. Ni rais wa vilabu vyote Afrika. Alafu ni rais wa Young Africans. Ni rais anayesimamia furaha zote za wananchi. So jamani, tuacheni basi. Hebu mwacheni afanye kazi.
Shukrani bwana.
Na ujumbe kwa wenzetu jamani, raha sio kwa kila mtu. Raha is not for everything.
Baadaye.
For everybody.